Kuniambia kivipi? Tumemaliza sisi huduma siku ile, tulikuwa tukimaliza huduma tunafunga umoja. Tunaomba maombi ya kumshukuru Mungu na kufunga umoja, tunatawanyika. Wakatokea watu watatu. Wakasema samahani, sisi tumetumwa, tuna jambo. Tumekuja kutoka Dar es Salaam, tumetumwa na Mungu. Wametumwa na Mungu. Yaani mimi kwa wakati huu, kwa level yangu ya sasa nilionayo, kwa sababu level ile na level hii ninaona huku ndo level nimekuwa. Wakati ule nilikuwa bado binti mdogo. Naona kwamba labda wale hawakuwa watu, labda wale walikuwa malaika kama wale waliokuwa wamemtembelea Ibrahimu wakati wanaenda kutaka kwenda kuiangamiza Sodoma. Ibrahimu akajua ni watu, akawapokea, akawapikia na chakula na wakala. Kumbe walikuwa ni malaika wametumwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya Sodoma. Amen. Ndo aliyomtoa na Lutu kule. Kwa leo ndo nafikiria na kusema yawezekana wale watu watatu hawakuwa watu wa kawaida. Basi tukawapa nafasi, uongozi wale wakubwa wakawapa nafasi. Wakaanza kuongea kwamba sisi tumetumwa na Mungu tuje tumuombee binti mmoja anaitwa Rosemary. Wakanitaja jina langu, wakasema apite mbele, tumetumwa tuje tumuombee maombi ya kumtia nguvu, maana ataingia kwenye majaribu makali kweli kweli. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa binti, alafu yani nilikuwa mtu unajua hujui hata maana majaribu ni nini. Mimi niona kama ni kitu cha kawaida tu. Hapa tunazungumza faida za maombi. Tupo kwenye maombi yanatupa nguvu za kiroho. Amen. Faida ya pili ya maombi, maombi yanatupa nguvu za kiroho. Amen. Na wakati ule nilikuwa ni mtu wa maombi, asikwambie mtu. Usifikiri Mungu alikuwa ananisaidia vile tu yani hivi. Alianza kunisaidia kunipa neema ya maombi. Yaani mimi kufunga siku tatu kavu ilikuwa ni kama kunywa maji. Yaani tatu kavu, niko na siku tatu kavu, alafu nakimbia nashuka mlima na wahi ibada kwenda kumtumikia Mungu. Sio naenda na basi, sio naenda na daladala, natembea kwa mguu alafu napandisha ili kwa sababu nikizunguka Kihesa ilikuwa ni mbali. Nilikuwa nakatisha huku Fidiforce. Umeona? Natokezea Fidiforce. Nakatisha, ni maana mimi nilikuwa nakaa Mtwivila, kanisa lipo huku Kihesa. Kwa hiyo ilikuwa ni mbali sana kwa watu wanaofahamu ile ruti. Umeona? Sina nauli. Natoka mbio, niko na maombi ya siku tatu kavu, sijala, sijanywa, binti wa miaka 14, 15. Natoka mbio, nakatisha mlima, napanda mlima, nateremsha kilima, na wahi ibada kwenda kumtumikia Mungu. Amen. Basi wale watu wakaniambia nipite mbele, mimi nikapita mbele nikapiga magoti. Watu waliomba, walilia wale watu kilio kikuu mno. Waliomba maombi ya machozi, yani huwa sisahau mimi ile picha. Waliomba maombi ya machozi sana. Lakini kwa sababu nilikuwa binti, mimi niko amen, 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 amen. Amen. Basi tumemaliza maombi, tukaondoka, tumetawanyika. Kwani zilipita wiki mbili. Yaani ndo mpela wa mambo ndo yakawa ya ndo mambo yakaanza hapo sasa. Umeona? Nikapata jaribu moja. Hey, uzito kilo 10,000. Uzito kilo 10,000. Yaani unajua kuna watu wanasema wanapita kwenye majaribu. Kuna majaribu bwana. Umeona? Alafu majaribu ambayo yanakuvunjia heshima, yanakuondolea utu, yanakuondolea kila kitu, yanakuondolea heshima, yanakuondolea sijui nikwambiaje. Amen. Lakini hata katika hilo jaribu la kwanza, sitalisema hilo la kwanza kwa sababu ile ilikuwa kama ni njia ya kuingia sasa kwenye majaribu, kwenye jaribu. Kwa sababu shetani alivyo, nataka leo niwape mbinu nyingine, niwaambie kitu kingine. Ulimwengu wa leo ulivyo. Hawezi shetani kuja kunipa jaribu mimi nikiwa nina nguvu ya kiroho kabla sijachoka. Amen. Yaani kabla sijachoka, shetani hawezi kuniletea jaribu kwa sababu nitamshinda tu. Sasa nikapita kwenye jaribu la kwanza ambalo mimi nilidhani ndio jaribu, kumbe lile halikuwa jaribu. Yaani mimi kwa maombi walioniombea wale watu, nilijua hili jaribu nililolipita la kwanza kwamba ndio jaribu, kumbe hili halikuwa jaribu. Hili lilikuwa ni la kunichosha. Yaani ni jaribu la kunichosha kwa sababu nilikuwa na nguvu sana ya kiroho. Kwa hiyo linichoshe, liniondolee muda wa kuomba, liniondolee muda wa kumtafakari Mungu. Nilitafakari lile jaribu, nichoke nichoke, halafu ndo lije jaribu sasa nikiwa nimechoka. Na ndio maana unakuta hata Yesu alipofunga zile siku 40, shetani hakwenda akiwa hana njaa, alisubiri alipoona njaa.
Alipoona njaa, shetani ndo akamfuata akasema, ikiwa ndio mwana wa Mungu, ligeuze lijiwe liwe mkate. Kwa sababu ameona ana njaa. Na Yesu akamwambia, sikiliza nikwambie kitu. Imeandikwa, hatutaishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno kutoka katika kinywa cha Bwana. Umeona? Yaani shetani anasubiria ukiwa umechoka. Sasa lile jaribu lile mimi kiukweli liliniumbisha sana. Umeona? Lakini sio kiroho. Amen. Kimwili na kifikra. Lakini kiroho sikuwa nimeyumba. Hichi kitu, atukuzwe Yesu, atukuzwe Roho Mtakatifu. Kiroho sikuwa nimeyumba. Nilijua watu watanidharau, nilijua watu watanitukana, nilijua nitafukuzwa, nilijua nitaonekana wa ajabu, nilijua nitatukana matusi ya kila aina. Lakini nilichoka kimwili, sio kiroho. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, anayeweza kututetea na kutupigania, anayeweza kutuhurumia, anayeweza kutuangalia hata kwenye wakati ambao ni wakati ambao akili zimefika mwisho. Maana pale akili mimi ilifika mwisho. Yaani binafsi akili yangu kwenye lile tu jaribu la mwanzo ilifika mwisho. Kwa sababu nilikuwa na yahofia yanayokuja baada ya pale. Amen. Nilikuwa na yahofia yanayokuja baada ya pale. Akili yangu ikawa imefika mwisho kabisa. Lakini atukuzwe huyu Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye kiroho sikuwa nimeteteleka, ila kimwili na kifikra niliteteleka. Kwamba nilikuwa nawaza nitafukuzwa, nitadharaulika, nitatukanwa matusi ya kila aina. Yaani nitaonekana nisiyefaa katika jamii, nitaonekana si kitu katika jamii. Amen. Lakini lile halikuwa jaribu. Ile ilikuwa ni kunifanya nichoke, nikate tamaa, halafu ndo lije jaribu. Kweli yakanikuta yale niliyokuwa nayaogopa. Yalivyonikuta yale niliyokuwa nayaogopa, nikaa nimerudi kijijini. Nikiwa nimerudi kijijini, nikaa nimeendelea na maisha kule. Sasa hapo sasa ndo jaribu lilipokuja. Sasa hilo ndo jaribu sasa lenyewe la kunitoa kabisa kwenye mikono ya huyu Yesu. Amen. Nataka niwaambie ulimwengu wa roho ni halisi. Ulimwengu wa roho ni halisi. Na ni halisi na ni halisi kweli. Nikiwa sina hili wala lile, sina hili wala lile. Basi nimeendelea na maisha. Hapo maisha ya kijijini yakaendelea, nikaendelea na maisha yangu. Siku hiyo sina hili wala lile. Nimekaa nikaona mtu amekuja kunitembelea nilipokuwa naishi. Lakini kabla yule mtu hajaja kunitembelea, nimekwambia hata katika hili jaribu kiroho nilikuwa sijatetereka. Nilipewa taarifa kamili. Kuna jambo nilipewa taarifa nikiwa nimelala. Nikapewa taarifa kamili kuhusu ile jambo. Sasa nimeamka asubuhi, nataka kuanza kutafakari nini maana ya ile ndoto au nini maana ya yale maono. Nikasikia hodi, karibu. Asante. Yule aliyekuja alikuwa ni mkubwa, nikamsalimia, nikampa na kiti akakaa. Amekaa. Nikasema nikupikie chai, akasema nataka, kuna jambo limenileta, nataka tuongee. Kichwani nikasema kumekucha. Kumekucha. Katulia. Nimekaa namsikiliza. Akaanza kunipa story ya yale niliyoyaona usiku. Ananisimulia sasa yeye kwa kinywa chake, kwa mdomo wake. Nikasema moyoni sasa nasema asante Roho Mtakatifu. Kumbe ulijua kuna hili Japo sijajua nini mwisho wa siku, kwa hiyo najua huyu kuna kilichomleta, kilichomtoa miguu yake huko alikotoka, mwendo wa masaa mawili, saa 2 hii amefika hapa. Ametoka mapema na asubuhi hata chai nyumbani kwake hajanywa. Amenifuata mimi hapa. Najisemea moyoni hapa, ana jambo. Sio bure. Nikamsikiliza. Akaanza kunieleza. Ananieleza yote, anarudia. Nimeshayaona usiku. Ila siwezi kumwambia. Mimi namsikiliza. Mimi nasubiria mwisho kilichomleta nini. Hajaja kunipa story huyu. Hajaja kunipa story huyu. Na Roho Mtakatifu usiku hajaniambia story. Kwa hiyo ameniambia akiwa na maana kwamba nimekuambia hili, tumia akili ya kujiongeza. Jiongeze hapo. Maana yake ameniambia Rose jiongeze.
Amen. Nimetulia. Akaeleza, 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 akafika mwisho sasa. Sasa mimi nimekuja hapa, kilichonileta, tumekuja kuomba msaada kwako, tunaomba utusaidie. Mimi nina sanduku. Huyo bibi huyo aliyokuja kwangu kuongea na mimi, huyo mbibi anasema kisa kilichomleta pale kwamba yeye ana sanduku alilokabidhiwa na marehemu mjomba wake. Hilo sanduku wa kulirithi ni huyu mtu ambaye ananipa habari zake. Kwa hiyo mimi wamenifuata mimi ili niwasaidie kumshawishi huyu alichukua hilo sanduku. Sanduku ambalo huyo bibi alipewa na marehemu mjomba wake. Hilo sanduku inabidi apewe huyu mtu niliyepewa habari zake. Na kwamba wao wamejaribu kwa akili ya kawaida kuongea naye imeshindikana, kwa hiyo wamekuja kuomba msaada kwangu mimi ili mimi nimshawishi huyu apokee hilo sanduku. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema ehe, kumekucha. Mapema na asubuhi nikanyanyua mikono. Namwangalia macho kodo nimeyatoa hivi, namwangalia usoni hivi. Nikamwambia, sikiliza bibi, nikwambie mambo hayo sijawahi kuyaona kwenye ukoo wangu wala kwenye familia yangu. Kwa hiyo sitashiriki mimi wala uzao wa tumbo langu. Sitashiriki mimi wala uzao wa tumbo langu. Sitashiriki. Nikarudia mara tatu. Kwa hiyo sitashiriki mimi wala uzao wa tumbo langu. Nimemkodolea macho. Akanambia, sikiza nikwambie, asipolichukua hili hatakuwa mwenda wazimu, hataokota makopo, hatakuwaje, ilelelelele, olelelele. Maana watu wote mnawajua watu jinsi kazi zao zilivyo. Nikamwambia, sikiza nikwambie, mimi sitashiriki, mimi wala uzao wa tumbo langu. Sio mimi tu, sio mimi tu, sitashiriki mimi wala uzao wa tumbo langu. Atakaye kula kwa kitovu changu hatoshiriki. Nilikataa. Nilikataa. Wakafanya kila mbinu ya kuniua. Wakajaribu kila mbinu ya kuniua. Kwa wakati ule sikuwa nimejua mpendwa. Sikuwa nimejua. Nilijua yule anayetakiwa kupokea lile sanduku si mwenzao. Kwa wakati ule sikuwa nimejua. Na niliamini kwamba sio kwamba mimi sitaki tu kushiriki kwenye mambo yao, lakini hata wangetaka huyu kutaka kumdhuru kwa wakati ule, nilijua kwamba wasingemweza kwa sababu huyu naye mbona amempa Yesu maisha. Kumbe sio. Kumbe ni bonge la agenti, amekuja kwa kazi moja, kutaka kumwangusha mtoto wa simba wa kabila la Yuda. Mimi niwe milki ya shetani? Never, haitokaa itokee kamwe mpaka dunia inaisha. Mimi ni mali ya Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, Alfa tena Omega, ambaye ndiye niko, ambaye niko. Mimi ni mtoto wa Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda pekee, ni mali ya Yesu. Ndio maana nasema kuzimu tambua, mbingu elewa, dunia fahamu. Rosemary ni mali ya Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda pekee. Kumbe hilo sasa ndio lilikuwa jaribu. Nikajua mambo yameisha. Wakajaribu kuniua kwa kila design, ilishindikana. Wakajaribu kuniua kwa kila namna. Wakajaribu kunifanyia kila aina ya vituko. Nilinyamaza kimya, walijua sijui. Nilikuwa najua. Alafu kwa sababu kama nilivyoongea hata mara ya kwanza, mtoto hali ngumu, sina mtu wa kumueleza. Utamueleza nani mambo kama haya? Akuelewi. Watu hawaelewi, by the way hawaelewi. Lakini nimeshawaambia toka na miaka 14 Mungu amenitumia sana kupambana na shetani kwa huduma ya deliverance, ukufunguliwa na uponyaji. Kwa hiyo nilikuwa nafahamu sana vita za kiroho sana. Lakini nilikuwa nimetulia tu hivi kama mtu asiyejua. Nimetulia tu, ndio maana nasema usione kobe ameinama anatunga sheria.